Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mnaofuatilia mitandao, tumetoa tangazo kwa watu, tumewapa siku 14 waje ofisi ya halmashauri, maeneo yao ambayo hayajapimwa au ambaye amepima eneo lake hajaliendeleza aje kwenye halmashauri pale. Na kuendeleza sio lazima ukajenge nyumba, uweke matofali. Kuendeleza unaweza ukapanda miti. Mnapafahamu Ruangwa? Ruangwa ili wakupe eneo, wanakupa na masharti. Unapanda miti isiyopungua 5 na unachimba kisima cha maji. Pale umeendeleza eneo, tayari kuna kisima cha maji, watu wataenda kuchota maji, kuna miti inakuwa. Wewe ukiwa na eneo lako ukipanda madafu yakikua, utaacha kuja kuwa unachukua nazi? Utakuwa tu unasema nina nazi zangu kule, lazima nikazifuate. Utakuwa umeliendeleza eneo lako. Mna mapori mnayaacha, watu wanavamia, mnakuja kwa DC mnanivuta gauni langu. Kwa wenye mapori yote tumetoa hiyo taarifa, kama kuna mtu ana eneo lake hajaliendeleza akaliendeleza hata kwa kusafisha, kwa kuweka miti, mtu anajua ili eneo lina mtu. Wengi ambao kesi tunapata za uvamizi ni eneo lake, ukimwambia ni eneo lako, mara mwisho umeona lini? Na miaka 4. Sasa mtu asivamie kweli? Kwa tabia zetu tulizonazo watavamia. Mwisho, nimefurahi sana kufika Kibada.
Mimi naitwa Sostenes Sambua, ni mkazi wa Kibada, eneo linaitwa Valley Zone Block 1 mpaka 6. Kuhusiana na hili tatizo la uvamizi wa mabonde na viwanja vya wazi, sisi wananchi tunakereka sana na hilo, kwa sababu sehemu nyingi tulishaona kwamba mambo kama haya yanaleta matatizo, athari kwa wananchi. Mathalan eneo la Tabata au bonde la mto Msimbazi, watu walipovamia baadaye wanapata madhara. Sasa sisi tumelifikisha mbele ya uongozi wa wilaya, kwa maana mkuu wa wilaya na pia ofisi ya mkurugenzi, na sisi tuko tayari kabisa kushirikiana nao kwa hatua zote, kwa sababu tunawafahamu hata watu wanaofanya hiyo kazi ya kuuza mabonde, kama alivyosema mkuu, tunawafahamu na tutashirikiana katika kumwambia ni nani, lakini pia katika kuyalinda kama kuweka alama watakapozileta, tutashirikiana na uongozi wa wilaya kuweka haya maeneo, na tunaomba kabisa ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo kusudi tuweze kuilinda maeneo haya kwa manufaa ya wananchi wa sasa na vizazi vijavyo.
Naitwa Daniel Koloseni, mimi ni mwananchi wa Kibada Block 2. Sisi kero yetu kubwa ni uvamizi katika eneo la mabonde ambalo eneo hili limevamiwa na watu, na hao watu tumesharipoti katika mamlaka husika, na kumekuwepo na mgogoro na jinsi ya kutatua huu mgogoro, kwa sababu manispaa wanasema kwamba eneo lile wenyewe hawajalipima, wakati wizara wakirusha mpira kwa wizara kwamba wizara ndio wamepima lile eneo. Sasa sisi kama wananchi tumelifikisha katika ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na ofisi ya mkurugenzi, na walishaunda tume, na hiyo tume mpaka tunavyosema sasa hivi bado haijaleta majibu. Kwa hiyo tumefikisha hili jambo tena leo kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Halima Bulembo, na tunaamini kabisa ataenda kulishughulikia.